Balozi Seif Ali Iddi ametoa kauli hiyo wakati wa hafla maalum ya uzinduzi wa ujenzi wa skuli ya sekondari ya Kwarara uliokwenda sambamba na uzinduzi wa kituo cha habari na mawasiliano cha Tumaini kwenye skuli hiyo Kwarara, wilaya ya Mjini Magharibi B. Amefahamisha kuwa kazi kubwa iliyopo hivi sasa, mbali ya kuongeza upatikanaji wa nafasi kwa wanafunzi, ni kuwekeza katika kuimarisha ubora wa elimu wanayoipata wanafunzi kwa kuongeza walimu wenye sifa zinazokubalika sambamba na kuimarishwa kwa maslahi ya walimu hao. Hata hivyo, Balozi Seif amesema ushiriki wa washirika wa maendeleo kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni muhimu na mazingira ya ushiriki wao tayari umeshaandaliwa vyema ili waweze kutoa mchango wao wa elimu kwa ufanisi na mafanikio makubwa. Balozi Seif amefahamisha kuwa sera ya elimu ya mwaka 2006 imetamka wazi kwamba watoto wote wa Zanzibar wana haki ya kupata elimu ya lazima kwa muda wa miaka 2 kuanzia elimu ya maandalizi, msingi na ile elimu ya sekondari ya awali ya miaka 4. Balozi Seif amesema serikali iliamua kufanya hivyo kwa kutambua maendeleo ya taifa yanayotegemea sana uwepo wa nguvu kazi ya vijana walioelimika, na ndiyo maana awamu ya 6 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikawekeza kwenye ngazi hizo kuanzia maandalizi hadi sekondari.
Sera ya elimu ya mwaka 2006 imetamka wazi kwa watoto wote wa Zanzibar wana haki ya kupata elimu ya lazima kwa muda wa miaka 12 kuanzia elimu ya maandalizi ya miaka 2, elimu ya msingi ya miaka 6 na elimu ya sekondari ya awali ya miaka 4. Katika kipindi cha miaka 5 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 6 imewekeza sana katika elimu tangu ya maandalizi hadi elimu ya juu. Tuliamua kufanya hivyo kwa kutambua maendeleo ya taifa letu yatategemea sana kuwepo nguvu kazi ya vijana walioelimika.
Akigusia kituo cha habari na mawasiliano cha Tumaini kitakachojengwa kwenye skuli hiyo ya sekondari ya Kwarara, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amelipongeza shirika la habari la Korea Kusini Seoul Broadcasting System kwa wazo lake la ujenzi wa kituo hicho. Balozi Seif amesema katika ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia, matumizi ya vifaa vya habari na mawasiliano vina umuhimu mkubwa katika utoaji wa elimu hasa ndani ya karne hii ya 21.
Ndani ya eneo hili kutakuwa na kituo cha kurekodia matangazo ya redio na televisheni. Nawapongeza sana kwa jambo hili muhimu sana, kwani katika ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia, matumizi ya vifaa vya habari na mawasiliano vina umuhimu kubwa katika utoaji wa elimu.
Mapema mwakilishi wa shirika la Good Neighbors Bwana Hwang Sungju, mwakilishi wa shirika la habari la Korea Kusini SBS Bwana Lee Wongmo, pamoja na mtendaji mkuu wa shirika la maendeleo ya Korea Kusini KOICA wamesifu mashirikiano makubwa walioyapata kutoka kwa wananchi wa Zanzibar. Wamesema watendaji wa mashirika hayo wanaelewa changamoto zinazowakabili wanafunzi wakati wa kutafuta elimu, hasa suala la umbali wa skuli unaowasumbua baadhi ya wanafunzi hao.
Chini kabisa kule Korea Kusini, alafu skuli ilikuwa mbali. Nilipokuwa mtoto wa shule ya msingi nilitembea hata kilomita 8 kwenda shule, kurudi nyumbani tena kilomita 8. Nilikuwa na njaa huko, nitasomaje vizuri huko wakati skuli iko mbali sana? Kwa hiyo ninajua kwamba wanafunzi wanavyoteseka kama skuli iko mbali, kama hawana madawati, kama hawana vitabu, ninafahamu vizuri tu shida zao. Kwa hiyo maana mimi ninapenda sana kuwa hapa Zanzibar kutekeleza mradi huu wa sekta ya kielimu.
Akitoa salamu, balozi wa Korea Kusini nchini Tanzania Bwana Song amesema uhusiano wa muda mrefu uliopo kati ya nchi yake na Zanzibar na Tanzania kwa ujumla utazidi kuimarishwa hasa katika sekta za maendeleo ikiwemo ile muhimu ya elimu. Balozi Song amesema Korea Kusini imefanikiwa kupiga hatua kubwa kitaalamu, hali ambayo imeamua ujuzi huo kuutoa na kusaidia nchi marafiki za bara la Afrika.
Me extend on behalf of the government of Republic of Korea our warm and sincere congratulations to the government people of Zanzibar for the commencement of such important project.
Ujenzi wa skuli ya ghorofa ya Kwarara pamoja na kituo cha habari na mawasiliano uliowekwa jiwe la msingi utakaokuwa na madarasa 12, maabara, maktaba pamoja na huduma nyingine muhimu Unatarajiwa kugharimu jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 4 sawa na bilioni 1.6 za Korea. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.